Migogoro mingi ya ardhi ukiangalia katika maeneo yetu ni ile ambayo imegawanyika katika maeneo matatu.
Ndio.
Eneo la kwanza lile eneo ambalo utakuta mtu anauziwa kiwanja, si ndio? Yaani Faruku anauziwa kiwanja, Razaki anauziwa kiwanja. Alafu mwisho wa siku kila mmoja anakuwa na hati. Sasa hapo unakuwa unajiuliza kwamba hii hati ambayo Razaki anayo, Faruku anayo, mwenye kiwanja halisi hapa ni yupi? Si unanielewa? Lakini ukiangalia imetolewa pengine na mamlaka moja, lakini kwa nyakati tofauti.
Yes.
Hiyo ndio eneo la kwanza ambalo mara nyingi tunaona migogoro hiyo ipo.
Kwa kila mmoja anahisi ana haki kwa sababu ana hati.
Yes, ana haki.
Yes.
Kwa sababu ana hati. Lakini migogoro ya pili ni ile ambayo tunaona watu wanavamia. Pengine tuseme ni uwanja wa ndege, si ndio? Wamepimiwa ardhi, wamepewa eneo. Pengine ni hekari 20. Lakini anakuja mkazi, anakuja kuchukua hilo eneo. Si umeelewa?
Ndio.
Anakuja kuchukua hilo eneo. Kwa hiyo utakuta kwa kiasi kikubwa baadaye inasababisha mgogoro wa ardhi, kwa sababu yule mtu amemwacha anajenga, mpaka anamaliza ujenzi, pengine anafanya uwekezaji mwingine katika eneo hilo. Kwa mwisho wa siku athari inakuja kutokea kubwa badala ya wangedhibiti, wakati athari ikiwa ndogo. Lakini migogoro mingine ni ile ambayo baina ya pengine taasisi na taasisi, na hii imekuwa ikiathiri pakubwa.
Kabisa.
Na una mfano ukienda wilaya ya Masasi kulikuwa na mgogoro baina ya ile ilikuwa ni baina ya jeshi la magereza na wananchi. Lakini ukiangalia mgogoro mwingine mwekezaji na wananchi.
Mbona hapa ipo?
Na hapo ndo kwenye wanasema kisanga.
Yes, kwa sababu utakuta kijiji kina mamlaka na kina ukomo wake katika ugawaji wa ardhi. Sasa utakuta wanakuja wanagawa ardhi pasi na mamlaka, mpaka ekari 300 wanatoa kwa mwekezaji, jambo ambalo inatakiwa sasa sio wao tena ikifika katika hatua hiyo. Kwa hiyo ipo changamoto ya kutoa elimu hususan kwa viongozi wetu kuhusiana na swala zima ardhi ya kimila, lakini pia ardhi ya makazi na vitu vingine ambavyo vilivyopo, ili kuondoa mgongano huu ambao unajitokeza katika jamii.
Mimi naona pia hata kwenye uwekezaji nako kuna changamoto.
Ndio.
Kwa maana ya unakuta mfano Faruku ndo mwekezaji amechukua eneo la Mangamba. Eneo ambalo amelichukua lina zaidi ya miaka 70, yaani limekuwa pori.
Hakuna uendelezwaji wowote.
Ehe, kwa hiyo wananchi wakizungumza kajenga wa kwanza kimya, wa pili oya huku.
Ango tukavamie pale.
Sasa swali linakuja, maeneo ambao wananchi wanajenga kwenye maeneo ya uwekezaji, viongozi wa kijiji ama viongozi tu ambao wanahusika na idara ya ardhi wanashirikishwa? Kama wanashirikishwa basi kuna changamoto, kwa sababu inafika hatua unakuta mtu ameshajenga ana familia yake, alafu anamwambia bwana hili eneo ni la mwekezaji.
Bana, hapo tumemaliza au tunaendelea?
Tunaendelea kwa sababu
Ehe, tuna sawa.
ukiangalia alichokizungumza Razaki ni sahihi. Yaani kumekuwa na changamoto yani baina ya uongozi wa kijiji kujua nini ambacho wanakipaswa kukifanya, lakini pia kwa viongozi ambao wamepewa mamlaka ya kugawa ardhi, kwa maana maafisa mipango miji na watu wengine.
Kabisa.
Lakini ukiangalia hata chama cha wanasheria kwa maana Tanganyika Law Society, yes, wao waliweza kufafanua vizuri, manake wao wako kisheria na ni chama ambacho kimeanzishwa kisheria, lakini kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia sheria ya mwaka 1954 sura namba 307.
TLS. Kabisa.
Kwa hiyo wao walikuja na ufafanuzi, lakini pia walikuja na mchanganuzi. Kama watakwenda wakaufuata ule mwongozo, ushauri ambao walitoa na chama hichi, nafikiri migogoro mingi ya ardhi tusingekuwa nayo hapa Tanzania. Lakini mwisho wa siku bado tunarejea katika hali ile ile, kwa maana uaminifu umekuwa ni changamoto kwa baadhi ya maafisa ardhi. Tukizungumzia hasa ile ambalo linajitokeza la kiwanja kimoja kumilikiwa na watu zaidi ya mmoja.
Kabisa.
Bwana, kwingineko bwana, kuna mwamba ameokota gari Dar es Salaam alafu akanyang'anywa. Sasa bwana, jeshi la polisi mmenionea bwana.
Amekota wapi? Kwenye dampo au?
Akaokota huyo kwa mafuriko. Mwamba akokota gari bwana.
Unajua kile ambacho kilizungumzwa na Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwamba wananchi wanafuata makazi ya maji, lakini sio sasa huyu ambaye alifuata makazi ya maji ndio ambaye ameokota gari.
Ndio. Bwana hapa msijenge, watu wanajenga.
Sasa kwa sababu
Alafu sheria siko wazi kwa maana kwamba kwa mfano una mradi, si ndio? Wewe Baraka ukiufuata mradi haulipi fidia. Ila mradi ukikufuata wewe unalipwa fidia.
Unalipwa fidia.
Si tumeelewana hapo?
Kwani eneo lile wao wameruhusiwa kufanya makazi?
Hapo sina uhakika.
Wale hawajaruhusiwa kufanya makazi. Na ndio maana wanasema huruhusiwi kukaa katika baadhi ya maeneo ambayo ikiwemo eneo ambalo lenye kwa mfano zile njia za maji, si tu kukaa, lakini hata kwenye mazingira ya kawaida, ukiachana na wale ambao wanakaa katika mabonde.
Hatarishi? Yes.
Kwa mfano ile bonde la mto Msimbazi, si ndio? Watu wamekwenda wamejenga katika eneo lile. Lakini ukirejea nyuma sasa, kwa maana ya kwenye watu hata kwenye makazi ya kawaida, yani kwenye eneo tu la kawaida, hapa wanajua watu wa mipango miji kwamba hapa ni barabara ya maji, ili eneo linapaswa kufanya makazi, ili eneo patakaa shule, ili eneo kutakaa zahanati, hivyo.
Sasa hoja yangu mimi ni moja. Mimi nina fedha yangu, si ndio? Nahitaji ardhi. Nimeenda nimekutana na mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kijiji, si ndio? Amenipa location, bwana kiwanja hiki, si ndio? Inawezekana na kuna uwezekano kwamba wale ambao wamejenga hayo maeneo hatarishi wana hati miliki. Sasa swali linakuja, kama ni maeneo hatarishi, hati miliki ametoa nani? Ikiwa hiyo sehemu watu wamebwana msijenge kwa sababu ni sio salama kwa upande wenu, lakini watu wana hati miliki. Na je, serikali imeandaa utaratibu gani kuhakikisha kwamba huyu bwana ana hati na hati mimi nimepewa, na hapa kuna signature kabisa ya kamishna wa ardhi, signature yake iko hapa, mimi niko tayari kuhama. Je, nahamia wapi ikiwa mimi nimepewa hati ya umiliki wa ardhi? Hapo kidogo nako kuna changamoto.
Aha.
Ukiwauliza sio kwamba watu hawako tayari kuhama, ndio, lakini nahamaje?
Na ndio maana tunasema kwamba
Alafu ukiangalia pale swala zima la miundombinu yote ipo, umeme upo, maji upo, kwa maana kwamba ni eneo rasmi.
Maanake mnawatambua wale kwamba
Sehemu ambayo sio rasmi hivi vitu haviwezi, yani haviwezi kukaa pale. Kwa maana umetuletea umeme, umetuletea maji, barabara zimechongwa, it means hii sehemu ni rasmi. Sasa mimi na mamaje? Utaratibu unakuwaje? Ndio ile juzi juzi serikali ilitangaza kuwalipa milioni 4 4.
unajua
Sawa, wale wakazi wa Jangwani, si ndio? Kwa hapa unapewa milioni 4, ondoka.
lakini walivamia, lakini
Sasa mtu ana nyumba yake kama hii kubwa. Je, milioni 4 itanisaidia nini? Mtu anahoji hapo.
unakuta furniture peke yake milioni 4, yani
Mnajenga msingi, mnaniangalia tu na boma, mnaniangalia tu na ring beam, nafanya finishing, mnaniangalia.
mnaniangalia tu mnaniangalia.
Leo piga rangi, nyumba imependeza, ina uzio vizuri.
Bomoa.
Gari ndani zipo kama 4, wamebomoa, niende wapi?
Naangalia ukienda Masasi kuna ghorofa moja pale inajengwa.
Milioni 4 inanisaidia nini? Ile soon as possible.
Ile ghorofa yani walivyoanza kupandisha
Tutapata news pale kaka.
hata waandishi tukawa tunajiuliza hii ghorofa imefuata taratibu? Hao wenye mamlaka ya kukagua majengo wanafanya kazi gani? Sasa mwisho wa siku jamaa akashajenga ghorofa ngapi? Tatu ile nne.
Ziko 4.
Nne.
Zipo 4, yes.
Ndo wanakuja wale mabwana, sasa simamisha ujenzi, haijakizi viwango.
Ha!
Mzigo huko barabarani tukipita pale.
Unaelewa vizuri?
Msingi na chimba mnaniona.
Anaanza msingi, anapandisha floor ya kwanza, anapandisha ya pili, ya tatu, ya nne.
Floor ya pili, ya tatu, ya 4.
Yani anakuja kwenye finishing, unakuja kumwambia bwana hivi jua ameezeka yule.
Tayari ameshafa finishing.
Alafu mtu anakuja anamwambia bwana hujafuata taratibu, simamisha ujenzi.
Ujenzi, sitisha ujenzi bwana.
Bonge chata jekundu, simamisha ujenzi.
Hamna chata pale, ni utaratibu tu.
Hamna chata eh?
Pale karatasi.
Nimekutana na machata huko katikati huko, machata mengi tu.
Pale ni karatasi tu.
Sasa unajua kuna vitu ambavyo nilikuwa nazungumza hapo awali, kwa maana ya unajua shida kubwa iliyopo hususan katika viongozi wetu wa vijiji na mitaa kama alivyozungumza Faruku, shida ni ufahamu wa sheria, na kumekuwa na changamoto watu kuto waeleza, kwa sababu ukizungumzia ardhi yenyewe ina mgawanyiko, si ndio?
Kabisa.
Ukizungumzia ardhi pia ina ya Tanzania, kwa maana imegawanyika katika makundi matatu, na katika makundi hayo kundi la kwanza Ni ardhi ambayo ya kijiji, ambayo hii sasa inatambulika pamoja na sheria ya vijiji ya mwaka 1999.
Kwa maana yake tunaigusa moja kwa moja sheria ya ardhi ya
Lakini sheria ya ardhi, sheria ya kijiji. Unajua hao wana mamlaka yao kwa maana ya katika maeneo ya mipaka ya vijiji kama ilivyoainishwa na taratibu zake za tawala za wilaya, lakini pia sheria na kupewa hati ya usajili wa kijiji. Hii inatambulika hivyo, na ambayo ni kama nilivyotaja kwa maana ni ya mwaka 1999 namba 4 ya mwaka huo, sheria namba 4 mwaka 1999. Lakini pia ipo ardhi ambayo inahusisha masuala ya hifadhi. Hii sheria ya hifadhi tumeshuhudia ardhi ya hifadhi, tumeshuhudia watu wakivamia katika maeneo tofauti. Utakuta kwa mfano kuna hifadhi ya wanyama, kwa mfano ile Ngorongoro, si ndio?
Hifadhi ya wanyama, hifadhi ya misitu.
Watu wamekwenda wamejenga katika eneo lile. Na walipojenga katika eneo lile, unapoambiwa ondoka katika eneo hili, ni eneo la wanyama, ndio inakuja sasa wananchi wana react. Si unaelewa? Lakini wakati mwingine wanapokuja kuvamia katika maeneo haya, inakuwa hakuna kiongozi yoyote wa kijiji anafahamu, mpaka kinaenda kinakuwa kijiji. Lakini ukiangalia waliovamia inawezekana kawa wawili, wakaja watatu, familia na vitu vingine. Sasa sheria hii ya hifadhi ambayo imegawanyika pia katika maeneo tofauti.
Sawa.
Kuna hifadhi ya misitu, kuna hifadhi za wanyamapori, kuna hifadhi za maji, kuna hifadhi za maeneo ya wazi kwa ajili ya mapumziko na michezo ya watoto. Watu kama hapa kuna maeneo ambayo yalitengwa kwa ajili ya kufanya hivyo, Manispaa Mtwara Mikindani, si ndio? Na wamejenga. Lakini pia kuna ardhi ya ujumla. Ardhi yote hiyo ambayo iliyobaki baada ya kutoa ardhi ya kijiji, si ndio? Na ardhi ya hifadhi pia ni ardhi ya jumla inapoitwa. Kwa hiyo tuna changamoto wa kuweza kufahamu na kwenda kuwapelekea wananchi na kuelimisha juu ya sheria hizi ambazo zipo.